Ya klabu bingwa bara Ulaya. Champions, michuano ya leo, nani atakutana nani kwa haraka haraka kwa sababu ya muda? Najua Arsenal watakutana na Sevilla. Haya, Galatasaray ni kundi la A, Galatasaray dhidi ya Bayern Munich ya Ujerumani, Manchester United dhidi ya FC Copenhagen. Kempes anacheka. Bro, unaonaje? Wewe unaonaje huu mchuano?
Hiyo mtaweza kushinda, sio? Wewe najua wewe ni mtu wa Manchester United, kwa hivyo hiyo mnaweza kushinda, sio?
Haya.
Ndio,
Hebu tuangalie kwa haraka haraka kikosi cha Manchester United, nani huenda akachezeshwa? Oh, haya. Angalia. Onana huenda akaona mfumo wa Erik ten Hag.
ndio.
Unaonaje kikosi Højlund hapo, Rashford, Bruno, Mason Mount huku. Kikosi umeridhika nacho bro?
Sio mbaya, sio mbaya, lakini Maguire pengine, lakini sio mbaya, sio mbaya.
Maguire. Weekend alikuwa player of the month, the match.
Ndio, anacheza vizuri saizi. Kwa hivyo lineup ni nzuri, sio?
Ni nzuri
Rashford anacheza vizuri, Mount, Bruno.
Haya, twende kundi la B, michuano hii ya klabu bingwa bara Ulaya. Haya, dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi, Sevilla dhidi ya Arsenal. Bro, unaonaje timu yenu hii ya Arsenal?
Hiyo ndio timu yangu hiyo.
Najua timu yako hii, najua.
Hiyo timu yangu tangu zamani sana, lakini hiyo itakuwa mechi ngumu sana.
Hebu itakuwa ngumu. Hebu tuangalie kikosi cha Arsenal Kempes anisaidie.
Ndio.
Unaonaje kikosi chako? Nisonge nyuma kidogo. Tomiyasu, Gabriel, unaonaje?
Ah, hiyo mzuri sana. Hiyo ndio line.
Kuna yeyote ambaye hayupo? Odegaard, Martinelli.
Pengine White, pengine White, pengine. Ndio.
Okay.
Yeah. Lakini hiyo ni lineup nzuri, sio?
Lineup nzuri.
Ndio.
Hii ni probable lineup.
Ni kama regular lineup, sio? Pengine Havertz huwa hachezi vizuri sana, lakini pengine yeye nitamuondoa. Sijui kwa nini wanamchezesha sana. Lakini yeye ana kidogo ana issues. Ndio.
Lakini hao wengine kipa
Lakini wengine ni sawa. Kipa wajua, kipa sio mbaya. Mimi kuhusiana na kulingana na vile ambavyo wanacheza sasa, mimi nitamweka yeye.
Rai.
Ndio.
Maanake kaulizwa kocha Mikel Arteta kuhusiana na kipa, sijui kama tuko nayo kanda. Alizungumzia sana timu mchuano dhidi yake na Sevilla, kazungumzia maandalizi na pia nafikiri aligusia gusia mambo ya kipa. Tusikie kauli hiyo kwa haraka haraka tu.
Mikel, when you brought Kai Havertz to the club, as well as adding to your squad depth,